Katika vitu vingine ambavyo vinaweza kumtoa mtu katika hidaya, marafiki wabaya, marafiki wabaya au rafiki mbaya. Rafiki mbaya anaweza akakuambukiza ubaya wake. Kama rafiki mbaya ni mrongo, na wewe unaweza ukawa mrongo. Kama rafiki mbaya ni mzushi, na wewe utakuwa mzushi. Rafiki mbaya si rafiki yako, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko juu ya dini ya rafiki yake, kwa hiyo mtu angalie nani atakayemfanya rafiki. Alhadith hasanahu Sheikh Al-Albani fi Mishkat al-Masabih. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Na Mtume sallam amepigia mfano rafiki mzuri na rafiki mbaya. Mtume amepigia mfano fi sahihain min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam innama mathalu al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' kahamili al-miski wa nafikhi al-kir. Mtume akipigia mfano rafiki mzuri na rafiki mbaya, anasema hakika rafiki mzuri na rafiki mbaya kahamili miski wa nafikhil kir, ni kama mwenye kubeba marashi na yule mwenye kuvivia chuma. Mwenye kubeba marashi ndiyo mfano wa rafiki mzuri, mwenye kuvivia chuma ndiyo mfano wa rafiki mbaya. Yaqul fahamilul miski imma an yuhdhiyak wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Yule mwenye kubeba marashi ima atakupa marashi, na ima utanunua kwake, na ima utapata kwake harufu nzuri. Wanafikhul kir, na yule mwenye kuvivia chuma, imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan khabitha, ima atateketeza nguo zako kwa moto, na ima atakupa wewe utapata kwake harufu mbaya. Na hii ndiyo mfano wa huyu rafiki mbaya. Rafiki mbaya mara nyingi anampoteza yule mzuri, kama alivyosema qail, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Fantabihu, barakallahu fikum.